Thank you very much. Karibu mtazamaji kwenye kipindi ukipendacho cha Juzi ya Kuogofya. Kipindi cha Juzi ya Kuogofya ni kipindi ambacho kinakuletea watu wenye hadithi za kusisimua, hadithi ambazo ni za kujenga, hadithi ambazo zinakanya panapobidi na hadithi ambazo zinakupatia changamoto, vile vile matumaini. Yes, karibu sana kipindi cha Juzi ya Kuogofya. Mimi husema nilikianza kipindi hiki kwa sababu mimi pia niko na hadithi ama niko na juzi yangu ya kuogofya ambayo yangu ilikuwa ni uraibu wa madawa ya kulevya. Nilitumia pombe sana na nikadhani ya kwamba Juzi ya Kuogofya ni ya wale ambao wameathirika na madawa ya kulevya. Lakini vile kipindi kinaendelea, kwa sababu ni kipindi kiki ambacho kiko na karibu miaka 4 kuelekea karibu miaka 3 kuelekea miaka 4. Na kipindi hiki kimeleta watu chungu nzima, kimeleta watu kutoka sehemu mbalimbali, na nimebahatika kukua na watu ambao wamepitia mambo ya kule jela, mtu anafungwa gerezani. Na siku ya leo niko na Samuel Kamau Waithaka. Samuel Kamau Waithaka ni mzaliwa ama ni mkaaji wa kule Njoro, lakini alirudi akafungwa gerezani mahali ambapo niko nimeshika cheti zake ambapo ni mingi sana, kwa sababu naona ako na diploma ya Bible Studies and Theology, yuko na certificates mingi of the same, na ako na certificate hata ya certificates ya health education. Hizi zote alipata akiwa kule gerezani, na ako na babo ya Discover Bible Speaks. Yuko na cheti mingi sana ambazo amezipata kule gerezani. Hii ni kuonyesha kwamba magereza yetu kuna kazi nzuri inatendeka pale. Sitaki kuempty sana, nataka nijue huyu jamaa alifungwa kwa nini na ni kwa nini alifungwa. Karibu sana my brother.
Asante sana. Mimi naitwa Samuel Kamau Waithaka, natoka Njoro Egerton.
Yes. Yes.
Mimi historia yangu ilitokea kwa sababu ya hali ya urafiki ya mwanamke.
Yes.
Tulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa jirani yangu.
Ebu kabla tujaenda kule kwa vile ulienda na story yako ikafika, nataka tujue Bwana Samuel, kwenyu ni Njoro.
Yes. Yes. Kwetu ni Njoro.
Tuambie kama at least anzia ka story pale mbali, nimezaliwa Njoro, nimekuja sasa ndio ikuje shike.
Okay. Mimi ni mzaliwa wa Njoro na hapo Egerton, na maisha yangu yote nimelelewa mahali pale, na nimesomea tu hapo shule ya Mwigito, na nilipomaliza shule ya Mwigito nikaanza kazi ya tu biashara biashara hivi na kulima, ambapo nilipoendelea hivyo na kulima iliendelea mpaka nikaingia kazi ya ufundi, nikawa fundi wa mbao, nikawa najenga vitu za nyumba.
Oh.
Na nilipoendelea hivyo nikaona maisha nayo imeendelea mzuri. Nao kwa bahati mbaya ama nzuri, nilikuwa na mzazi mmoja, naye mzazi wangu akaaga mwaka wa 1994. Wakati mama aliaga, sasa mimi nikabaki na watoto ambao walibaki hapo nyuma, ikawa sasa mimi ndio nawaangalia. Niliweza kuendelea na maisha hivyo, kuhaso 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 kwa kujenga mjengo. Nimeenda mahali kwingi sana katika hali ya mjengo. Baadaye ndio nikarudi nyumbani, nikafikiria hali ya kuoa, nikaona nikawa na mke. Nilipokuwa tukiendelea na maisha, niliweza kufungua kaduka. Mahali nilifungua kaduka, kulikuwa na watu walikuwa wamerent hapo karibu na hiyo duka yangu. Kawa kuna mama moja akawa ananitamani na mimi nikamtamani, na tukaendelea tukawa urafiki. Tulipokuwa naye urafiki,
Saizi unakuwa urafiki naye bado uko na mke?
mimi niko na mke, ni katika hali ile ya unajisi ile tu ile ya tulipo sasa kuwa urafiki na yeye, hatukwenda kwa muda mrefu.
Yeah.
Baadaye kidogo kukawa mimi bado nikaingia katika kanisa, nikawa mtu wa kanisa, na ikapangwa kutakuwa na kesha ya Disemba kuruka mwaka kwangu. Na mimi mwenyewe najihoji na ninajijua. Wakakuja na tukaruka mwaka. Lakini tulipokuwa tukiruka mwaka, Kuna jambo moja iliniingia katika roho yangu kwamba ninatenda dhambi. Na sasa Mungu amenibariki mpaka ushirika imekuja kwangu ya kuruka mwaka. Nimeteuliwa kwa watu wengi, nikaambiwa ni kwangu. Sasa mimi baada ya kesha huyo mama alikuja kwa duka, nami nikamwambia sasa kulingana na vile uliona kwangu, mimi nimeamua kuwa sitaki mambo ya uhusiano na mwanamke wa nje. Nayo mama akaniuliza, una uhakika vile unasema? Nikamwambia ndio.
Na yeye alikuwa ameolewa?
Naye alikuwa ameolewa. Sasa nilipomwambia nina uhakika ya vile ninasema, akaniambia hutaenda mbali. Mimi nikaona tu hiyo ilikuwa ni matisho tu ya kawaida. Baada ya kitu kama wiki mbili hivi, ndipo akatuma msichana wake kwa duka yangu. Naye msichana alipokuja kwa duka, akakuja kwa duka, akakuja akakaa hapo kwa kiti ya duka, ile kiti nilikuwa nimeweka hapo, akakaa akakaa. Baadaye akatoka na mama yake hakuweko, akatoka na akaenda. Nikamwambia ukienda salimia mamako. Msichana alipoenda, alienda na sijui wakafanya namna gani, kufikia masaa ya jioni nikasikia ninatafutwa. Mimi nilikuwa kwa duka tu, nikasema wenyewe wananitafuta watanikuta tu hapa. Wakakuja. Huyo mama akakuja akaniambia, wewe ulishika mtoto wangu sijui nini. Haya, mimi nikatulia. Nikamwambia kama ni hivyo, umeona uliniambia juzi sitaenda mbali, tena sasa umeanza kuleta maneno mengine. In fact mimi sikuwa najua mambo ya jela ama hiyo mambo ya raping. Nilikuwa behind news. Sikuwa najua hiyo mambo. Mimi nikanyamaza. Jioni nikaona askari. Mimi nikashikwa nikapelekwa katika kituo cha polisi chenye kiko karibu na sisi.
Polisi.
Nilipopelekwa mahali pale, askari mmoja alikuwa mahali pale, alikuwa sijui nimtaje, alikuwa anaitwa Madhore. Akaniambia, unajua ile mashtaka unastakiwa na huyu mama ni mbaya sana. Na sasa ile kitu unatakiwa, kama unaweza kumlipa ama umpee pesa, hiyo maneno iishe, ingekuwa afadhali. Nikamwambia sana, nampea pesa ya nini? Akaniambia sasa kama umeamua hivyo, sisi tutakupeleka uende mpaka Njoro police station, uende mkifika huko sasa sisi tukikupatiana huko mambo yetu imekwisha. Nikapelekwa mpaka Njoro police station. Nilipopelekwa Njoro police station, niliweza kustakiwa, watu wakakuja kujaribu kuangalia, kujaribu kutetea mimi nini, lakini askari wenye walikuwa huko wakasema hivyo ndivyo ilivyo, mtoto apelekwe hospitali. Mtoto apelekwe hospitali, ikasemekana mtoto hajashikwa, lakini anaonekana ati ako na bruises, lakini mtoto still virgin. Mimi nikawauliza sasa, hiyo kwanza bruises, sikuwa naelewa ni nini hizo. Haya, mtoto ikasemekana nipelekwe kotini, nikapelekwa kotini. Lakini by the way, katika maisha Mungu huwa anasimama na mtu, kwa sababu walionistaki walitumia pesa mingi sana, kwa sababu kuna familia ambayo ilikuwa na pesa, walikuwa na pesa, na waliposikia msichana yao walisanyana na kusanya pesa. Nikapelekwa kotini. Nilipopelekwa, naye ndugu ya baba yangu aliweza kuniwekea bond. Nikastakiwa na nikatoka na bond. Nilipotoka na bond, bado walifuatilia tena ninyang'anywe bond. Inasemekana nimeambiwa kotini niende na sijaenda, lakini nikiangalia ile barua ya kwenda kotini bado yangu bado haijafika. Nikakuja nikachukuliwa na askari nikashikwa tena, kufika kotini nikaachiliwa, ikasemekana bado. Walinihangaisha. Lakini baadaye nikiwa nje na bodi nilitoka nikaenda kufanya kazi zangu mahali kwingine. Nikafanya kazi nikikuja kotini, nikikuja kotini hadi siku ya mwisho nikaenda nikafungwa. Nikafanya kesi, nikafanya kesi, nikafungwa. Nikafungwa miaka 25. 25 years. Niko na familia kwa sababu by hiyo mwaka nilikuwa na watoto 3. Nimewekwa jela miaka 25. Sina wazazi, Mimi ndio kijana mkubwa mwenye anasimamia familia, na nimeenda nikapelekwa Nakuru, kutoka Nakuru nikapelekwa Naivasha. Nilipoenda Naivasha, kuna jambo moja nilijiuliza. Nikauliza Mungu, kwani kunaendaga namna gani? Mtu akiingia pandi yako, haya ndiyo anapitia. Kwa sababu mimi ni kuamua, nilikuwa nimeamua ili niweze kumtumikia Mungu. Lakini ambayo amenikuta tena yamekuwa zaidi kuliko wakati sikuwa nimemtumikia Mungu. Nikauliza, kwani mtu akikutumikia haya ndiyo yanamkuta? So hata heri singemwacha. Lakini nilipofika mahali pale, naye Mungu hakuniacha. Kwa sababu nikiangalia katika maandiko, katika kitabu cha Danieli, aliporushwa gerezani, Mungu hakumwacha. Mungu alikuwa amemngojea mahali pale. Nami nilipopelekwa mahali pale, Mungu alikuwa ameningojea pale.
Mwanzo nataka kabla hujafika, because it sounds so easy, lakini kitu kabisa in your heart unajua wewe ni innocent.
I was very innocent
Na innocent umejikuta kwa kesi. Kitu ya kwanza kwanza hiyo inakuudhi kwa sababu unajua mpaka ule mtu ni kuplan aliplan.
kabisa. Ni kuplan ameplan.
Secondly, umeandikiwa, okay, ule mtu alikuwa na wakili.
Mimi ndiye nilikuwa na wakili.
Wewe ulikuwa na wakili.
Nilikuwa na wakili. Nilipoendelea nilimsimamisha. Vile niliona vile ananifanyia kesi, kwa sababu sasa wale walikuwa na pesa mpaka wanaingia mpaka kwa ofisi ya wakili wangu.
What?
Yes. Waliingia kwa wakili wangu. Alafu sasa kuna mtu mmoja wa shamba ya kwetu, na alikuwa anajua hali ya kesi yangu vile inaendelea. Alipokuja akiwa na kesi yake kwa shamba ya shamba, akawakuta kwa ofisi ya wakili. Akuja akaniuliza, si mnafanya kesi na fulani? Na nimewakuta kwa wakili wako. Sasa wakati kesi ilikuwa inaendelea, mimi nikamsimamisha.
Ukamwambia sasa wacha niende peke yangu.
Nikamwambia acha niende peke yangu.
Okay. Sasa umeandikiwa reaction, kulikuwa na watu wakati ulikuwa kuna watu wa kwenyu walikuwako?
In fact kulikuwa na watu wa kwetu wakati nilikuwa nafanyiwa judgment.
Wife yako alikuwa?
Wife yangu alikuwa na mashemeji yangu walikuwa. Na unajua sasa wakati nimehukumiwa, mimi nateremshwa huko shimo. Wao ndio walibaki huko wakipiga nduru nini, kwa sababu sasa wameona mambo imeharibika. Lakini kuna jambo moja, mpango wa Mungu si kama mpango wa mwanadamu. Nilipopelekwa mahali pale nikateremshwa na nikapelekwa Naivasha.
Kapata.
Nimefungwa miaka 25, nimepelekwa Naivasha. Nilipofika mahali pale, kuna mahali ambapo wageni wakikuja wanawekwa kwanza. Hawachanganywi na wengine. Wanawekwa mahali, mnapewa nyumba, mkitoka.
Nakuru umeserve kwa muda fulani?
Nakuru sikuserve kwa sababu niliingia na nikatoka na bond.
Hukuserve? Oh, okay.
Alafu sasa nilikuwa nafanyia kesi nje. Sasa nikakuja nikafungwa na
Oh, is ukufungwa yako ulipelekwa direct Naivasha?
nilipelekwa Naivasha 25 years, hiyo ni Naivasha.
Okay.
Hata sikutakikana nikae hapa, nipelekwa Naivasha. Nilipopelekwa Naivasha, kuna mahali ambapo wanaweka watu, panaitwa induction. Mahali wanaweka watu wasichanganyike na wale wengine kabla wasotiwe, huyu aende section fulani, mwenye anataka na mwenye hataki anakaa pale. Nilipokuwa mahali pale, nilikuwa na kilio sana. Nilikuwa nalilia Mungu sana, namwambia, sasa Mungu, hapa ni wapi? Ukiangalia ni ukuta. Hakuna kitu unaona zaidi ya kuona zaidi ni mawingu. Naivasha zaidi ya uone kitu ingine, unaona askari pale na mwingine pale juu, mwingine huko juu. Nimewekwa mahali pale. Nikauliza Mungu, kwani nimekuwa nani? Mimi mwenyewe nikajihoji, nikauliza, kwani ilikuwa namna gani nifike mahali kama hapa? Kwani hiyo jambo ilinisumbua sana, lakini kukawa na mhubiri alikuwa anakujaga hapo kuhubiria wale wameshikwa, wenye wameletwa. Huyo mhubiri, Mungu ambariki, anaitwa Wamchenya. Penye alienda, kwa sababu aliachiliwa, alikuwa amefungwa life.
Oh, yeye alikuwa mfungwa.
Alikuwa life, alikuwa condemn, akatoka condemn, wakakuja life, alafu sasa wameachiliwa kanimetoka. Mimi huyo mhubiri akakuja hapo, akatuhubiria na akatuambia kuna tumaini, msijali, hata kama umefungwa maisha usijali, kuna tumaini. Na si kusema ati umefungwa utadumu mahali hapa. Kama tungekuwa tunadumu, tungekuwa tunakuta ukaa wanaenda na miti wakiwa huko, kwa sababu hiyo jela unajua ndio ilikuwa ndio Kamanyora. Sasa wale walikuwa wamefungwa zamani si wangekuwa huko.
Wangekuwa huko bado.
Akatuambia hapana, mtaenda nyumbani, lakini lazima mletwe hapa, kwa sababu hapa hawezi kupiga ng'ombe walete hapa, hapa lazima iletwe watu.
Hapa.
Sasa mimi nikajiuliza, mimi ni mmoja na ninastahili kuwa mahali hapa. Nikaomba Mungu sana. Ile kitu nilifanya na hiyo kitu imenisaidia hadi wa leo, ni kuamini Mungu. Na kuamini Mungu hutenda. Mimi nilikaa mahali pale, nikaomba Mungu, nikasemekana sasa nitapelekwa section. Kabla sasa nipelekwe section, hata jela kuna simu. Kulikuwa na simu wakati huo. Na by then tulikuwa tunapigwa watu waliuawa nikiona na macho wengi kwa sababu ya hiyo kitu. Waliuawa nikiona wanapigwa wakati ya search ikitolewa, wewe maisha yako inaisha. Nilipotoka mahali pale nikasemekana nipewe section, nikapigiwa simu. Kuna mtu wa kwetu, in fact my immediate neighbor alikuwa prison warder. Akapigiwa simu akaulizwa, unajua kama wako huko? Akasema sijui. Akasema alifungwa jana. Akakuja hapo induction akaulizia. Alipoulizia nami nikamuona, nikaona huyu si ni fulani. Amekuwa usaidizi wangu sana jela. Nikaona ndiye huyo, akaniita, akaniuliza vile kulienda, nikamwambia, akaniambia usijali. Huyo ananijua tangia kuzaliwa kwangu, amenilea. Sasa akaniambia usijali. Nafikiri wewe utaingia tu section. Tutasaidiana penye tutaweza. Lakini sasa kwa hii ukuta, hii perimeter utakaa tu ndani. Kwa sababu hata sisi si unaona tuko tu hapa. Akaniambia difference yangu na wewe ni kwamba mimi natokaga asubuhi, jioni ninaenda nyumbani, lakini asubuhi ninarudi.
Narudi.
Na wewe wakati mimi natoka na wewe unaingia kwa nyumba. Kwa hivyo hiyo ndio difference yetu na wewe. Usiwe na wasiwasi. Haya, nikamwambia ni sawa. Akaniambia chagua section uende. Mimi nikachagua section ya kutengeneza sofa set, upholstery. Nikaingia mahali pale, nikawa hata wakati niko na kitu nataka niende namwambia. Akawa na yeye akajua sasa ile kitu yenye atanisaidia nayo sio yeye. Alikuwa mkubwa, alikuwa mawe mbili. Na sasa huko jela huwezi kuwa unatafutana na mawe mbili, hao ni watu wakubwa.
Yeah.
Akaniambia sasa hiyo section nimekuambia uende, huyo mwalimu kama unahitaji kitu unamwambia. Sasa ikawa nilikuwa na ofisa mzuri sana, namkumbuka popote alipo. Mzuri sana mpaka wa leo, na tunapigianaga simu. Sijui kama naweza kumtaja.
Ni wewe huyo mzuri mtaje.
Anaitwa Ngige, Mr.
Mr. Ngige.
Ngige Arias Gashungwa. Akawa rafiki, tena rafiki zaidi. Akawa mpaka hakuna kitu ambayo ningekuwa na shida akose kunisaidia. Nikaingia upholstery, na mimi kabla niende jela nilikuwa fundi wa mbao. Nilipoingia mahali pale nilikuwa na experience. Nilikaa tu muda wa miezi 6 nikapromotiwa. Nikawa in charge wa upholstery, nikawa naongoza watu 200. Na ukumbuke kwamba nilikuambia pale Danieli aliporushwa katika tundu la simba, Mungu alikuwa amefika mahali pale.
Yes.
Na alikuwa tayari amegojea Danieli mahali pale ili aweze kumzuia simba wasiweze kumguza. Nami nilipofika mahali pale, hao maofisa walikuwa wametumwa mahali pale wanigojee, kwa sababu hata wangekuwa kamiti Na wengine wangekuwa mahali kwingine kodiaga, lakini waliningojea mahali pale.
It is true. So shikilia tu pale pale mtazamaji, tumefika mahali penye amepatana, ameenda sasa kuanza kuwa seremala, ameanza kutengeneza viti na hadithi yake Bwana Samuel ni nzuri. Tunataka kwenda tu break kidogo, but we are coming back, so don't go away. Tunarejea tusikie yale yaliyo tendeka. Karibu tena mtazamaji, tuko kwenye kipindi cha Juzi ya Kuogofya, na kwenye studio niko na Samuel Kamau wa Waithaka ambaye anatupatia hadithi. Kumbuka sasa yuko Naivasha kule Maximum Prison na ameingia pale kuwa seremala, amepromotiwa in charge of 200 prisoners. Yes, alafu ukaendeleaje?
Nilipopromotiwa nikawa sasa mimi ndio nasimamia watu 200 kwa jela. Sijui unaona watu 200 wako chini yangu sasa. Na chakula, mambo na chakula, chakula nimebadilishiwa. Mimi napewa ration 2. Na mimi sikuli ile ugali, mimi sasa nakula mchele. Sasa ikawa mimi mpaka afya yangu ikawa nzuri. Nikakaa maisha ya jela. Kwa hiyo kwa miaka, wakati huo nilipoenda, nilienda na nikaappeal. So nilikuwa nakaa hiyo muda, nikakaa kwa miaka 4 nikigojea appeal. Nilipoona appeal haikuji, niliweza kutuma reminder. Nilipotuma reminder, nikaitwa kotini tena. Baada ya kukaa miaka 4 nikaitwa kotini, nikakuja kotini, lakini ile appeal yenye niliandika appeal ya retrial, niweze kujua kama hao watu walikosea ama wana uhakika vile walinisaki. Nilitaka nirudie hiyo kesi nijue kama hao watu pengine huenda walikuwa out of mind ama ni nini. Nami application yangu ya retrial ikaenda na ikapita. Nikarudishwa Nakuru. Nikakuja nikafanya, nikarudi remand. Nikaanza kesi fresh. That is 2010. Nikaanza kesi fresh. Nikafanya hiyo kesi, kufikia mwisho wa 2010 nikafungwa tena miaka 10. From 25 imereduce, imekuja 10, na nilikuwa nimekaa miaka 4.
Sasa hiyo ikareduce ikakuwa 10. 10. Kwa hivyo umebakisha 6.
Sasa hii ni fresh.
O, ile 4
Hiyo tayari imeenda. Hiyo imeenda.
lakini imepungua. Kwa sababu nasema aje, kwa from 25 sasa itakuwa umefungwa 14.
Saa hii no. Nikifungwa 10 years, hiyo ni fresh inmate. Mimi ni mgeni, wakati tu nimerudi remand. Hapo remand unaweza fanya kesi yako uachiliwe. Na hapo remand sasa nimechanganywa na watu wenye wameletwa jana. Kwa hivyo mimi kesi yangu imefutiliwa, makaratasi zangu zile za mbele zote zimeondolewa. Mimi hata sijulikani kama nilikuwa nimefungwa. Sasa ni kufungwa, sasa nimefungwa fresh 10 years.
Na ile 25
Ile 25 imepotea.
imekuwa cancelled, imepotea.
Na hata yenye nimetumikia imepotea.
That is why ninasema kama ni 10 imekuwa angalau afadhali kushinda ile 25.
Yes. Yes, lakini ile ingine usiguzishe kwa hii. Yes.
Nimekuelewa.
Yes.
Lakini ni kama kifungo chako kimepungua.
Kimepungua kwa sababu ilikuwa 25, sasa ni 10.
Sasa ni 10.
Sasa mimi mwenyewe ndio nilijifanyia kesi, sikuwa na wakili. Ndio nifungwe miaka 10. Niliporudi tena Naivasha, nilirudishwa Naivasha. Niende nikaserve 10 years. Nilienda katika hali ya mambo ya Biblia nilikuwa nasomea. Na nilikuwa nimefanya certificate ya theology.
Hapa remand umekaa for how long?
Limandi nilikaa for 1 year. Almost 1 year.
Ndio wakufunge 10 years.
Ndio nifungwe tena.
Ayaya.
Nifungwe tena nirudishwe huko. Sasa nilikuwa nimefanya certificate ya theology. Na in fact Mimi mwenyewe nilikuwa nataka sana nifanye diploma. But sasa mimi niko remand, chances za kwenda nyumbani na za kurudi jela. Lakini Mungu naye hakuwa amemaliza kazi na mimi. By then wakati huo nilikuwa nimefanya grade 3, grade 2 ya upholstery, nilikuwa nimebakisha grade 1. Mambo ya kujenga viti, kushona viti za gari, kazi kama hiyo. Nikafungwa tena. Mungu akawa hajamaliza kazi na mimi. Nikakumbuka wakati nirudi huko, mimi nilikuwa najipea nguvu. Nikakumbuka kuna mtu alikuwa mfinyanzi. Naye mfinyanzi alikuwa anafinya chungu chake na akiona haijakaa mzuri anabomoa, anaifinya tena. Nikaona bado sijamaliza kufinyangwa. Nilipoenda mahali pale, nilienda tena nikaingilia mambo ya Biblia zaidi. Nikasoma, tukawa na tunafundishwa na mwalimu mzuri sana, Pastor Getuko, popote ulipo Mungu akubariki. Umenitoa mbali. Nikasoma mambo ya theology, nikafanya mambo ya upholstery kwa sababu nirudi tu pale pale nilikuwa. After one year niliporudi huko niliambiwa section yako urudi huko. Mwenye alikuwa akaambiwa mwenye section amerudi. Kwa vile nilikuwa naendesha hiyo section mzuri. Nikaingia hapo na mwalimu Haro, popote ulipo, alikuwa mwalimu wangu wa upholstery. Barikiwa sana mkiwa na Ngige. Mimi nikatoka hapo, tukawa sasa ni kuendelea sasa hiyo nifanye theology zangu. Nikaambiwa na watu usijaribu kuappeal hiyo kesi. Hiyo umefungwa miaka 10. Usijaribu kuappeal. Nikamwambia ni sawa. Lakini nami nikangojea sauti ya Mungu. Nikakaa mwaka moja. Nikaona hapana, sistahili. Stahili kuwa hapa. Mimi mwenyewe nikaandika appeal
Sasa ni miaka 6.
against conviction.
Ni miaka 6, 4, moja rumande na sasa na hii ingine moja.
Ine moja remand, hiyo ni 5. Na sasa hii ingine moja na hii sasa nimeandika sasa hiyo mwaka ya sita.
Yenye umekaa ndio uandike appeal ya 6, yes.
Ya sita. Nikaandika appeal, wakaniambia andika hata kama unasikia tu kuandika, andika ya lenience, at least upunguziwe hii miaka, lakini usiandike against conviction. Mimi nilikuwa nimesoma mambo ya sheria sana huko. In fact jioni nilikuwa na attend class ya sheria. Kuna wanasheria wako jela. Sasa ukimpea tu sabuni mbili, sasa wewe unaingishwa hapo, unafundishwa mambo ya section, articles, hizo vitu zote.
Yeah.
Sasa nikawa niko serious sana na kutaka kujua hii mambo. Mimi mwenyewe nikaandika against conviction appeal, nikaandika na nikapeana. Appeal yangu ikaenda. Ilipofika hapa Nakuru haikukaa, nikaitwa. Haikukaa. Huo mwaka wa 6 ukienda kuisha, appeal yangu ikaniita. Nikakuja hapa, ambiwa ulituma appeal, tunataka utuambie, utatuambia na mdomo ama umeandika? Nikawa nimeandika na nikapeana. Na sasa hata ukipeana kuna ulizo, jaji anakuuliza kuna kitu kingine ungetaka kuongeza. Mimi niliongeza. Na by the way, mimi ni mtu wa class 8. Sikupita hapo. Lakini nilipoingia jela, ile kizungu ambayo mimi na kuandikia hivi, ingine utaangalia kwa dictionary. Mimi nikaandika appeal na nikaandika submission. Alafu sasa nikawa iko all submission yenye unaongea na mdomo, sasa hiyo ya mwisho nikawa sasa ni kuongea hiyo. Mimi niliongea kizungu, hata mimi mwenyewe wakati nilitoka sijui kama ningeweza kuongea. Nilipomaliza kuongea nika jaji mpaka akatingiza kichwa. Nilipoachiliwa nikaingia kwa cell, nilifuatwa na mawakili wanne. Hata watu walishangaa wenye tulikuwa nao kwa shimo, huko shimo.
Kwenye watu wanawekwa kwanza. Watu walishangaa. Mawakili 4 walikuja kwangu. Wakaniambia wewe ni wakili. Mada mmoja ndiye alikuja akaniita akaniuliza, na wewe unakuwa wakili? Nikamwambia mimi hapana. Mimi ni mfungwa. Na umekaa jela miaka ngapi? Nikawaambia, wakaniambia hapana. Yaani haki zako zote unazijua? Nikamwambia yes. Hata mimi sijui Mungu naye ni nani? Mimi nikapeana sasa, wa mawakili wakakuja wakaniambia wewe ni kuenda unaenda nyumbani. Nikawaambia na iwe hivyo. Wakili mmoja ndio akaniambia ukienda hii namba, wakati utatoka hii namba unipigie nayo. Mimi nilienda nikasemekana sasa tena, kwa sababu sasa judgment, nagojea judgment. Nikarudishwa Naivasha, nikaenda kugojea judgment. After 2 months, 2 months mimi nikaitwa kotini. Kuitwa kotini nikakuja judgment. Mimi nikakaa pale. In fact nilisomewa judge na Maranga. Maranga ndiye alisomea judgment yangu.
Maraga huyo mmoja.
Maraga, yes. Namshukuru sana kwa sababu alifuata haki. Na nilipokuwa nikitoka Naivasha, nilitoka na vitu zangu zote. Nilitoka na vitu zangu zote. Sikuacha kitu huko. Na nilipo, hebu ngoja kidogo, nirudi nyuma kidogo. Nilipoingia Naivasha na 25 years, my dear friend, nilikuwa naambiwa umefungwa miaka ngapi? 25. Wewe umekuja kukula chakula yetu. Wewe umekuja kuharibu chakula alafu uende. 25 years. Nashindwa hao watu wananiambia namna gani? Nauliza kwani unaniambia hivyo? Wananiambia mimi nimefungwa 40. Mwingine unasikia mimi nimefungwa life. Hapa ni kwetu. Sasa hata wewe umekuja kutuharibia chakula 25 years ni kesho hiyo unaenda nyumbani.
Yeah?
Mimi mwenyewe nikisikia 25 years na wananiambia ni kesho, ninaona sasa wananimaliza kabisa. Lakini okay, Mungu alinisaidia, niliweza kukaa hiyo maisha ya jela. Na nilipokuwa nikitoka nilikuwa na afya nzuri kuliko vile niliingia.
So ulibeba, umekuja na vitu zako Nakuru.
Nimekuja na vitu zangu. Sasa niko katika koti kukuja kusomewa judgment. Tulikuwa in fact tuliitwa, mimi niliitwa na kitu inaitwa PO. Tukiwa watu wawili kutoka Naivasha, tulitolewa Naivasha tukiwa watu wawili. Na hiyo production order kutoka kotini. Tukaletwa mpaka huko. Sasa nilipokuwa natoka huko, wenyeji wenye wanajua mambo ya jela waliniambia wewe unaenda nyumbani wewe. Kwa sababu tulikuwa tumetafutwa mbaya sana huko prison ili tuletwe. Wakaniambia wewe ni nyumbani unaenda. Kufika kotini tulifika, mwenzangu akasomewa judgment, hakuachiliwa. Hiyo miaka yenye alikuwa amefungwa, alikuwa amefungwa 13 years. Ikawekwa nguvu. Sasa
Ikaeni kuwekwa nguvu ni bado hiyo 13 13.
hiyo 13 aendelee na kifungo. Sasa mimi nilikuwa natetemeka hivi. Kufika pale kizimbani nikasomewa judgment, akasoma nusu. Hakusoma judgment yangu yote, alisoma nusu. Akaniuliza, Mr. Kamau, Maranga judgment yake alikuwa anatoa tu very polite, mnaongea naye mzuri, anakuongeresha as a human. Akaniuliza, Bwana Kamau, kama saa hii tuseme ukiachiliwa, huyo mwenye alikutenda hivyo utaenda kumfanyia nini? Ama mtapelekana aje na yeye? Mimi nikamwambia, mwenye alifanyia hivyo si kupenda kwake, si kupenda kwake, alisababishwa na Mungu anifanyie hivyo, ndivyo mimi nami niende nipate elimu ambayo nimeipata katika hali ile. Nikamwambia judge, mimi si kusoma, mimi sijasoma, nilisoma nikafika class 8. Lakini saa hii nimeweza kusomea jela ambapo sasa hata mimi mtu wa university tunapelekana naye hapa kwa hapa. Kwa hivyo huyo alikuwa ananipeleka huko ili niende nikaendelee na masomo. Siwezi kumlaumu. Hata huyu ni rafiki yangu sana.
Alijaribu kunihojihoji nami nikampeleka vile alikuwa anataka, na mwishowe akaniambia wewe enda nyumbani. Judgment ambao alitoa aliniambia uende nyumbani, uende ukalee watoto wako na hao watu muwe urafiki nao. Judgment alikuwa anatoa kama tunaongea, tulikuwa kotini, tulikuwa watu kama tano. Watu kama tano.
Si ati ile koti imejaa watu.
Tuliitwa na production order. Kwa hivyo koti haikuwa na watu. Siku hiyo haikuwa mambo ya
Okay. Ya kesi.
Akaniambia enda ukalee watoto wako, lakini ile section nitakuachilia nayo hautawastaki. So alijua ile mambo nimedhulumiwa, ni kudhulumiwa na ninaweza kuirudisha. Na kulingana na vile aliona na vile alisoma submission zangu na vile nilitoa all submission, aliona niko na hekima naweza kurudisha hao watu. Akaniambia ile section nitakuachilia nayo hautawastaki, wewe enda uendelee na maisha, wewe bado ni mdogo. Nikaachiliwa na section 115 ambao ni benefit of doubt. Mimi nikaachiliwa na niliachiliwa 03, na kutokea hapo nilipotoka mahali pale nilienda nami nikajiunga na kanisa. Na wakati nilijiunga na kanisa nimekuwa katika hali ya huduma.
Sasa ebu tupeleke kabla utuambie sasa vile unafanya.
Yes.
Umefika nyumbani.
Yes.
Mke wako bado alikuwa nyumbani?
Namshukuru sana mke wangu Joyce Wanjiku, namshukuru sana na Mungu ambariki, kwa sababu mke wangu yote ambayo nilipitia alikuwa anayapitia. Tena zaidi ya hayo, kulingana na ile kesi nilistakiwa nayo, ile aibu aliipata aliweza kuvumilia.
Na yeye hakuamini maneno yale.
Mungu ambariki. Yeye alikuwa ananijua vema. Kwa hivyo hata mambo haya yakija, yeye hakuyaamini. Hakuyaamini kwa sababu yeye alinijua.
Yes.
Kwa sababu kama angejua ni kweli mimi nilikuwa wa tabia hiyo, angekuwa ameenda. Lakini alivumilia kwangu na watoto wangu, wakakaa hiyo miaka yote. Nilimkuta nyumbani na watoto ambao nilimwachia, na Mungu ambariki.
Na hii wakati unafunguliwa, kuna watu wanajua nyumbani.
In fact, wakati nilikuwa nakuja judgment, huyo askari huyo Njane na Ngige walipiga simu wakasema nimeitwa kotini. So kwa hivyo kama kuna mtu anaweza kukimbia kotini wakuje huko. But nilipofika kotini nilikuta my sister mwingine anaitwa Beth ambaye alinishikilia sana nikiwa prison. Anaitwa Beth Nyambura. Alinishikilia sana kwa sababu hakuna chochote nilichotaka nimpigie hivyo akose kuniletea. Kama wakati wa visiting alikuwa ananiletea vitu ambavyo inanisukuma muda mrefu sana. Wakati tuko na graduation alikuwa anakuja mpaka na wageni na mke wangu anakuja na watoto.
Wow.
Tukiwa na graduation ya theology walikuwa wanakuja. Kwa hivyo walinishikilia sana hata nikiwa gerezani. Hawakuniachilia.
Yes.
Lakini
Ukafunguliwa, sister yako alikuwa hapo.
mimi nikifunguliwa, sister yangu alikuwa hapo na alikuwa amekuja na watu yeye mwenyewe. Walipoongea na mke wangu sasa, naye akamwambia ni kufika, wanafika wakakuta tayari nimeachiliwa. Lakini ikasemekana nitaenda prison nigojee kitu inaitwa signal. Signal ni ile barua ya kuachiliwa ipelekwe prison, ndio prison wakubali kufanyia clearance. Kuna jambo moja ambayo imekuwa ikinisukuma katika hali ya maisha yangu. Namba 7. Prison nilikaa miaka 7. Prison nilikaa miaka 7.
Kabla hii tena hii signal itoke ulikaa?
Duration yangu ya kukaa prison, all duration ni 7 years.
Oh, okay. 7 years.
Kwa familia yangu tuko watu 7.
Niliachiliwa tarehe 7. Kulikuwa tarehe 7. Kesi yangu ilikuwa ya tarehe 7 ya kitendo. Na 7, nikikwambia mambo na 7 na mimi imenifikisha penye niko saa hii, tuko na wewe. Leo tarehe
Leo ni tarehe 7.
mimi 7 ni nambari yangu. Jana uliponipigia simu sikuwa na pesa. Nilikwambia vile.
Yes.
Kuna mahali tulikuwa sherehe siku ya Saturday. After wewe kunipigia simu tukiwa na mke wangu baada tulikuwa naye kwa shamba, after 10 minutes nikapigiwa simu na mwenye alikuwa ametuita sherehe. Akaniambia, unajua ulisimamia sherehe yangu mzuri sana. After 10 minutes mke wangu akaniuliza na kwenda mpaka huko unaona kama ni pesa ngapi hivi? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia 500 sitakutosha. Nikamwambia 500 nikipata 500 mimi nitaenda. Lakini kama Mungu amepanga itapatikana. Huyo jamaa akanipigia akaniambia sherehe yangu ulifanikisha sana na sikukupea soda. Hebu nikutumie soda. After 10 minutes akanitumia 500. Baadaye kuna mzee nilimwambilia ng'ombe penye ataenda kununua. Kaniambia ile ng'ombe uliniambilia nilinunua. Akanitumia 200. Hiyo ni pesa ngapi?
Ni 700.
Unataka nikuonyeshe message?
Hapana, iko sawa.
Ikawa 700. Nikaweza kukuja hapa tarehe 7. Mimi signal wakati ilikuja ilikuwa tarehe 6, niliachiliwa tarehe 6 by the way. Lakini nikapandishwa juu ningojee signal. Masaa ikapita ambao prison hawezi kukuachilia. Nikaachiliwa tarehe 7. So hata hiyo signal kukosa kuja ili tarehe 7 ifike,
Ilikuwa inangojea 7 ifike.
mimi nikatoka. Kutoka dada yangu akaniambia hapana, huwezi enda huko. Sasa umeachiliwa na hutaenda huko, utaenda kwangu. Kabla wacha watu wasikie rumors. Wasikie rumors tu. Mimi nikaenda kwa dada yangu nikakaa siku 2, siku 3, nilikaa huko 4 days. Hata mimi ninatamani kwenda lakini sasa niambia goja. Nikatayarishiwa sherehe kubwa sana. Bwana wabariki wenye walitayarishia sherehe. Sherehe kubwa, mashemeji wangu walikuja, wakawa watu wengi sana, watu wa kijiji. Nikakaribishwa kwa shangwe. Unfortunately, wenye walinistaki hawakuja kwa sababu wenye walikuja kushuhudia uongo wawili walikuwa wameaga.
In that your duration.
Credible witness was my neighbor, ambaye ndiye credible, ndiye mshahidi wa kutegemewa. Pole sana. Wakati nilitoka nisikia ameenda ametolewa Happy Dex na maisha yake yakaenda yakiharibika.
Okay.
By then sasa nafikiri wako pamoja na mke. Maisha yakaenda hivyo hivyo.
Na huyu mwenye alikushtaki?
Na aliyenistaki waliachana na mzee nikiwa huko, waliachana, akaenda kuuza baa. Kwa hivyo maisha ikaharibika. Yangu haikuharibika kwa sababu mke wangu alinisimamia, naye ni mcha Mungu.
Yes.
Mke wangu ni mcha Mungu. Tulisimama na maombi. Nilipokuwa mahali pale nilikuwa na maombi, na yeye alipokuwa pandi ni maombi.
Amen.
Sasa mimi nikafanyiwa sherehe yangu na ikawa nimesettle nyumbani, na nikaona watu wameni welcome, na maisha yangu tangia siku hiyo nimekuwa tu katika huduma.
Wow.
Nimekuwa katika huduma ya kuhubiri, kuombea watu, na nashukuru kwa sababu ilikuwa mpango wa Mungu. Kwa hivyo through those challenges ambazo nimepitia, nimeona kwamba kuna hali ya kuwa mti ambao ulikatwa huwa unachipuka tena.
Yeah.
Na in fact ni kuambia msikilizaji, Wakati mti unachipuka, hauchipuki ukiwa mmoja, huwa unachipuka ukiwa na miti mingi. Kwa hivyo unapopitia katika hali ya majaribu, usiwe na wasiwasi, kwa sababu wewe ingia katika hali ya maombi, omba Mungu kama unastahili kuwa katika ile majaribu. Na kama hustahili kuwa katika ile majaribu, Mungu atakutoa mahali pale.
Wow.
Na kama unastahili kuwa mahali pale, ni kwa sababu ya ubaya wako, kwa sababu ya uovu wako. Kwa hivyo lazima upitie mahali pale.
Sure.
So mimi nikatoka na nikawa sasa niko stabilized sahi. Najibeba kwa sababu Mungu ameamua hivyo.
Yes.
Na in fact Mungu acha Mungu mimi namuogopa kwa sababu akisema amesema.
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 Yeah.
Na hata wakati nilikutana na brother akanielezea, nikamwambia mimi najibeba na hii, akaniambia ubarikiwe sana kwa sababu mimi mwenyewe sijajibeba, lakini wewe umejibeba. Sasa naona Mungu amenipeleka mzuri na bado ananipeleka.
Yes. Amen. Because of time, naona muda wetu umetupa kisogo.
Yes. Yes.
I want to thank you so much kwa sababu ya kujitoa na hata kukuja kupeana hadithi yako.
Yes.
Iko na hopes. Iko na hopes. Vile nimekusikiza hata mimi nimepata tumaini ya kwamba kuna mahali unaweza kuwa ukipitia, kumbe ni Mungu. Hizi cheti zote kuzipata huku nje very expensive.
Very expensive.
It's very expensive, I know.
Exactly.
Kuingia kwa hizi darasa ya kupata all these are genuine certificates from different organizations ama different schools, na ni cheti mzuri sana. This guy here from class 8 ameanza vizuri sana na certificate, akaenda diploma, na ni mtu sasa anaweza enda hata ajisomeshe mambo ya degree and all that. Kwa hivyo it is God. Mungu akikupeleka kule kwenye atakupeleka, anatumia watu na anatumia hata njia zote. So thank you very much. Unless usalimie wawili watatu. Salimia tu wawili alafu tufunge kipindi.
Okay, nikiwa mahali hapa na ningependa sana kumsalimia mke wangu popote alipo, wakiwa pale kwa TV, na ningependa tena kusalimia Samuel Folo ambaye ni rafiki wangu wa karibu. Nisalimie Pastor Mbogwa ambaye ndiye pastor wangu na familia yake, na niweze kusalimia hata dadangu Beth Nyambura popote alipo.
Thank you.
Na Bwana abarikiwe.
Thank you very much. So mtazamaji, kufikia hapo hatutaongeza la mitume wala la nabii, ila tukukoma. Niseme asanti sana kwa kuchagua runinga ya Mizpah, na kipindi hiki cha Juzi ya Kuogofya kitaweza kurudiwa tena siku ya Thursday saa 3 usiku ama Alhamisi saa 3 usiku. So mimi nitakomea hapo. Wasalan wa marhaba. Thank you.